Unadhani inaweza ikatafsirika au ikasemwa hivyo? Lakini mimi nilikuwa namlilia mwenda zake. Nilikuwa namlilia Rais Magufuli. Mbali na kuwa rais wa nchi aliniteua, alikuwa baba. Mimi niseme tu, na mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kwa hiyo nina kiapo. Mimi nimepitia mara mbili majaribio ya kuuawa mimi kwa sababu tu ya siasa za hai huko. Lakini huyo mzee atakwambia najua kinachoendelea, everything is under control mwanangu. Unakumbuka hayo? Unakumbuka siku ngumu ambazo unasema, unafika sehemu unasema what am I fighting for? Napigania nini haya maisha haya? Anakuambia go, keep heart. Anakuambia nenda. Kwa nilikuwa nakumbuka sio rahisi tu, nilikuwa namkumbuka baba wakati mwingine ambaye aliyalinda maisha yako, alikupa kazi lakini alihakikisha anasimama nyuma yako kukutetea. Halafu huyo unayemkumbuka nayemsema kwenye awamu ya tano alikuwa rais wa awamu ya tano. Lakini wacha niwaambie kuhusu zama. Mimi nilikuwa najibu kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa waziri mkuu, kwa mawaziri na wakuu wa mikoa. Mimi ni mkuu wa wilaya. Hii issue ya zama, wacha tuhukumiwe na hayo mengine. Lakini nani ya kuhuzunika kifo cha Rais Magufuli? Nani? Na zama huyo mnayesema tofauti kwamba zimekwisha, wala hii nchi, na Mheshimiwa Rais aliwaambia wale wazee Dodoma, hii nchi haijaja wala yeye hakuwa rais kwa sababu ya uchaguzi mpya. Mheshimiwa Rais Magufuli alishaomba kura na Mama Samia, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waliomba naye kura. Zile kura zilipigwa kwa watu wawili. Kwa hiyo kama kuna mtu wa kwanza ambaye Rais Magufuli alimuheshimu, alijua thamani yake, alijua uwezo wake, alikuwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Unadhani inaweza ikatafsirika au ikasemwa hivyo? Lakini mimi nilikuwa namlilia mwenda zake. Nilikuwa namlilia Rais Magufuli. Mbali na kuwa rais wa nchi aliniteua, alikuwa baba. Mimi niseme tu, na mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kwa hiyo nina kiapo. Mimi nimepitia mara mbili majaribio ya kuuawa mimi kwa sababu tu ya siasa za hai huko. Lakini huyo mzee atakwambia najua kinachoendelea, everything is under control mwanangu. Unakumbuka hayo? Unakumbuka siku ngumu ambazo unasema, unafika sehemu unasema what am I fighting for? Napigania nini haya maisha haya? Anakuambia go, keep heart. Anakuambia nenda. Kwa nilikuwa nakumbuka sio rahisi tu, nilikuwa namkumbuka baba wakati mwingine ambaye aliyalinda maisha yako, alikupa kazi lakini alihakikisha anasimama nyuma yako kukutetea. Halafu huyo unayemkumbuka nayemsema kwenye awamu ya tano alikuwa rais wa awamu ya tano. Lakini wacha niwaambie kuhusu zama. Mimi nilikuwa najibu kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa waziri mkuu, kwa mawaziri na wakuu wa mikoa. Mimi ni mkuu wa wilaya. Hii issue ya zama, wacha tuhukumiwe na hayo mengine. Lakini nani ya kuhuzunika kifo cha Rais Magufuli? Nani? Na zama huyo mnayesema tofauti kwamba zimekwisha, wala hii nchi, na Mheshimiwa Rais aliwaambia wale wazee Dodoma, hii nchi haijaja wala yeye hakuwa rais kwa sababu ya uchaguzi mpya. Mheshimiwa Rais Magufuli alishaomba kura na Mama Samia, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waliomba naye kura. Zile kura zilipigwa kwa watu wawili. Kwa hiyo kama kuna mtu wa kwanza ambaye Rais Magufuli alimuheshimu, alijua thamani yake, alijua uwezo wake, alikuwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.